Miongoni mwa waliofariki ni manaibu chifu wawili waliokuwa wanarejea nyumbani baada ya kuhudhuria mkutano wa amani mjini Iten. Manaibu chifu hao ni kutoka kata ndogo za Chepkoson na Chepkamon, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
We were able to receive 3 patients who came in. 2 were in critical condition and one was stable, ambulant. We have so far stabilized the 3, though one is still very sick and the doctors are working on that patient. The other people, unfortunately, didn't make it. We lost on site 8 of them, and 3 succumbed while being on arrival at the hospital.
Kwingineko, tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imesema kwamba itatumia mbinu mbadala za kutafuta mizozo ya kisheria inayotokana na unyakuzi wa mali ya umma. Tayari tume hiyo kwa ushirikiano na ofisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma imefanikiwa kukomboa ardhi ya chuo kikuu cha Nairobi yenye thamani ya shilingi bilioni 2 kutoka mnyakuzi wa kibinafsi. Afisa mkuu mtendaji wa EACC na kiongozi wa mashtaka ya umma waliongoza hafla ya kurejesha ardhi hiyo kwa wasimamizi wa chuo hicho cha umma.
The message is clear that we will not stop at just taking people to court. What we are going to do moving forward is ensure that what belongs to the Mwananchi and what belongs to the government is rightfully restituted to the rightful owner.
The process is involving both the EACC, or if it is asset recovery, and the court. So there is guidance in between. The only difference that the two parties sit, then they brief the court. This is where we have reached. The court say we are in agreement. Go ahead, proceed. So the issue of finally whether this guy is to be punished, it will depend on the court.
Hakimu Mkuu Francis Andayi ameamuru Osman Abdi Dakane ambaye alikuwa bawabu katika chuo kikuu cha Garissa wakati wa shambulizi la kigaidi mwaka 2015 aachiliwe huru. Hata hivyo, Jaji Andayi ameamua kuwa Mohamed Ali Abdikadir, Hassan Adan Hassan, Sahal Dirie na Rashid Charles Mberesero wana kesi ya kujibu. Inadaiwa kuwa walikuwa wanawasiliana na washambuliaji wa chuo hicho kabla ya shambulizi kutokea. Wanne hao sasa watajibu mashtaka ya mauaji, njama kutekeleza ugaidi na kadhalika kuwa wanachama wa kundi la kigaidi. Washukiwa walikana mashtaka na sasa watasubiri kesi yao kusikizwa na kuamuliwa na mahakama. Vijana 17 wanaojumuisha wasichana wawili wote wenye umri wa miaka 18 na 27 wamekamatwa na kufikishwa mahakamani katika kaunti ya Kwale wakihusishwa na njama kujiunga na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Inadaiwa kuwa vijana hao walishawishiwa kupewa maficho katika kaunti ya Samburu kwa lengo la kuhamisha hadi Somalia kujiunga na kundi hilo. Polisi wanasema vijana wawili kati yao walikuwa wamefika kidato cha 4 na wengine wawili darasa la 8, huku wenzao wengine wakiacha masomo kabla ya kufika darasa la 8. Uchunguzi zaidi unaonyesha kuwa ni wazaliwa kaunti za Tana River, Kilifi na kaunti ya Nakuru na Baringo. Juhudi za kutafuta mwili wa kijana wa miaka 10 katika ziwa Baringo zinaendelea huku ikihofiwa kuwa alishambuliwa na kiboko. Fabricas Cheboi na mwenzake walikuwa wameenda kuchota maji katika ziwa hilo aliposhambuliwa na kiboko siku ya Jumapili.
Ni siku ya tatu sasa tangu Fabricas Cheboi azame katika ziwa Baringo, huku ikihofiwa kuwa alishambuliwa na kiboko. Maafisa wa huduma za wanyamapori walimuua kiboko moja anayeaminika kuhusika na shambulizi la mtoto huyo wa darasa la 5 mnamo Jumapili. Aidha, wakazi walimgeuza kiboko huyo kitoweo pindi tu aliuawa. David Cheboi, babake kijana huyo, sasa anaitaka serikali ya kaunti ya Baringo kwa ushirikiano na mashirika yanayoshughulikia operesheni za uopoaji wa maiti kumwezesha kumpata mwili wa mwanawe.
The boy himself called out for help. The women who were also fetching water here also called out for help. And immediately we responded. The locals here, plus the marine police who are based in Kambi Samaki, Plus the administration police who are based here in Kambi Samaki, and we try to help.
Kulingana na mlinzi wa ziwa Baringo, Jackson Komen, kisa hicho sicho cha kwanza kutokea eneo hilo, kwani viboko na mamba hushambulia watu mara kwa mara.
We've been a bit peaceful with these wild animals here for quite some time now, but we want to believe that the riparian is becoming a bit small because the water levels of the lake has increased towards where the people are living. And at the same time, the Prosopis juliflora, the Mathenge tree, is also moving very close to the water. So the visibility is very poor when people are going down to fetch water.
Zaidi ya watu 7 wameripotiwa kufariki katika ziwa hilo baada ya kuvamiwa na viboko au mamba tangu mwaka jana. Fatma Bugu, NTV.
Benki Kuu ya Kenya ina imani kwamba juhudi za serikali zinazolenga uimarishaji wa matumizi wa fedha za umma zitaipa nafasi kuzingatia sera itakayowezesha ukuaji wa biashara ndogo nchini. Kulingana na Gavana Patrick Njoroge, mipango ya Wizara ya Fedha inayoangazia matarajio ya miaka 5 ijayo inaashiria kwamba upungufu wa mapato ya serikali utazidi kudidimia na kufikia 4% ya thamani ya uchumi wa nchi mwaka ujao kutoka 7.2% mwaka jana. Gavana Njoroge alikuwa akizungumza katika mkutano wa wanahabari kufuatia uamuzi wa Benki Kuu hapo jana kutobadilisha kiwango cha riba. Benki Kuu inatarajia kwamba uchumi wa Kenya utakuwa kwa 6.3% mwaka huu.
You can see there's a consolidation. The deficit is narrowing in particular ways. And the point here is, yes, to make sure that there is that consolidation. We do hope that those plans will work out as they have been, as they've been put forward, because that will also allow us from the monetary side some room for readjustment, rebalancing, in terms of we can now be less tight on monetary policy.
Na mashirika yanayohusiana na maradhi yasiyokuambukiza yameitaka serikali chini ya Wizara ya Afya kueleza upana namna wanaougua maradhi hayo watanufaika na mpango wa afya kwa bora, bora kwa afya wote. Akizungumza katika hafla ya kujadili masuala yanayoathiri, mwenyekiti wa muungano wa NCDK Daktari Ivan Njenga alisisitiza umuhimu wa kuhakikisha kuwa wanaoishi na maradhi kama kisukari, saratani, ugonjwa wa moyo pamoja na magonjwa mengine yasiyokuambukiza yanashughulikiwa ipasavyo katika mpango wa UHC. Wanasema gharama ya kutibu magonjwa hayo ni ya juu mno.
Me as a specialist for diabetes or other endocrine problems, we have not, most of us do not know what is in that package for NCDs. How have we mainstreamed NCDs in the UHC? And if it has been done, it's not been brought to our notice yet. And this is what our worry, and you have heard today a good number of people raising that.
Muungano wa wafanyikazi wa sekta ya uchukuzi kwa ndege umetangaza notisi ya siku 7 kabla ya kuanzisha mgomo kupinga pendekezo la Kenya Airways kubuni kampuni tanzu itakayosimamia uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kwa kipindi cha miaka 30. Wafanyikazi hao wanadai kuwa mpango huo mpya ni wa mbinu ya mamlaka ya viwanja vya ndege kuwaachisha kazi katika angatua ya JKIA kabla ya kutoa kandarasi mpya kwa msingi mpya wa mkataba. Aidha, walihoji uwezo wa Kenya Airways kusimamia JKIA ilhali shirika hilo la kitaifa limepata hasara ya mabilioni ya pesa kwa miaka 3 mfululizo.
KAA employees have been told that they will be transferred to a special purpose vehicle on contract, and of course under inferior terms. This process is without any consultations with the union. We've never had even one single occasion to be told or to discuss this takeover.
Na taarifa inayofungamana na masuala ya siasa ni kuwa wawakilishi wa wodi tofauti katika kaunti ya Machakos wamejitosa katika siasa za Ukambani wakimsuta kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa kile wanachodai ni kuendesha siasa za kujitakia makuu. Wawakilishi hao wa wadi kutoka vyama mbalimbali wamemtaka Musyoka kujiondoa katika ulingo wa siasa na kutoa fursa kwa viongozi wengine kuongoza jamii hiyo.
We feel that the Kamba people needs to move forward despite the kind of The current trend of politics that we have been witnessing. The sorry state of affairs can be attributed to retrogressive politics in the region, and as Mzee Moi used to say, it's directly attributable to bad politics. Siasa mbaya, maisha baya. As a community, we are not speaking in one voice. We don't seem to be reading from one page. This community is crying for development and economic empowerment.
Wizara ya Ardhi imeanza mpango wa kuhamisha rekodi za ardhi kutoka makao makuu ya wizara hadi kwenye ofisi za ardhi katika kila kaunti ili kuboresha huduma za kupunguza msongamano. Waziri wa Ardhi Farida Karoney ametoa hakikisho kuwa rekodi za kila kaunti zitapelekwa makao makuu ya kaunti ili kuwezesha wakazi wa mashinani kupata huduma kwa urahisi. Karoney alisema hayo alipofanya ziara katika afisi za ardhi za kaunti ya Machakos alipotangaza mpango wa kupunguza msongamano katika mji wa Machakos kwa kufungua afisi mpya ya sajili za mashamba eneo la Yatta. Aidha, waziri wa ardhi amesema serikali imo mbioni kuweka mfumo wa dijitali katika uhifadhi wa rekodi za ardhi kama njia ya kuepuka ufisadi.
Once we are able to create an audit trail, we are able to tell who's transacting on this parcel, what did they do, when was it subdivided, when was it mapped. When you are able to have that information in a central place, I think we should be able to successfully reduce the opportunities for corruption and fraud.
Niaje. Want to invest in a biashara that will take you
Mashariki na sasa tufanye za spoti ambapo timu ya ligi kuu ya kandanda nchini Kakamega Homeboyz imempiga kalamu kocha Paul Nkata na mwenzake kutoka Uganda Hamza Kalanzi. Mshambulizi wa Harambee Stars Alan Wanga na kocha mgolakipa David Juma wamepewa jukumu la kulainisha usimamizi wa timu kwa sasa. Katika mechi ya hivi punde Kakamega Homeboyz walitoka sare tasa na Ulinzi Stars siku ya Jumapili, ilhali iliyofikisha 7 idadi ya mechi za Homeboyz bila ushindi. Nkata ambaye alisajiliwa mwishoni mwa mwaka jana akiwa na rekodi nzuri ya kuongoza Tusker FC kushinda mataji mawili mwaka 2016 alishinda kuleta ufanisi Homeboyz. Kakamega Homeboyz inaakalia nafasi ya 13 katika jedwali ya KPL. Kaunti ya Meru kupitia waziri wa michezo Daniel Kiogora imekana ripoti zilizotangazwa kwenye mtandao wa kijamii kudai kwamba kaunti hiyo ina mipango ya kutoa umiliki wa timu ya soka Thika United.
Thika United inayokumbwa na changamoto za kifedha baada ya kuondoka kwa mdhamini wa mkuu Brookside Dairy ipo katika juhudi za kutafuta mdhamini mwingine. Ikizingatiwa kwa wachezaji wanne wa Thika United ni wazaliwa wa kaunti ya Meru, serikali ya kaunti ilidhaniwa kuwa na nia ya kutoa jukumu hilo. Hata hivyo, waziri wa michezo wa kaunti hiyo Daniel Kiogora amesema badala yake kuwa serikali ya Meru inatazamia kuinua viwango vya soka katika kaunti hiyo kwa kuboresha talanta za vijana wa maeneo hayo. Aidha, Kiogora anasema tayari wamekamilisha shughuli za ukarabati wa viwanja ambavyo vinaweza kutumika kwa michezo ya hadhi ya kitaifa na kimataifa. Aidha, kaunti hiyo inainua kuanza mpango wa kuzindua shughuli ya kusajili wachezaji kutoka kila eneo la kaunti hiyo ili kubuni timu ya kaunti hiyo itakayojulikana kama Meru FC. Japokuwa wazaliwa wengi wa Meru wanacheza katika ligi ya hapa Kenya na ile ya Super, kunazo timu chache zaidi ambazo asili yake ni Mlima Kenya. Ingati Hillary, NTV.
Mabingwa watetezi wa Chelsea watachuana na Manchester United katika mechi ya raundi ya 5 wa kombe la FA ambayo itakuwa marudio ya fainali ya mwaka jana. Swansea itakuwa mwenyeji wa Barnet au Brentford ambazo zilitoka sare mabao 3 jana usiku katika mechi ya raundi ya 4. Timu ya ligi kuu ya daraja la Shukrani za dhati wale wote ambao wamefanikisha taarifa za NTV. Usikose kujiunga na wenzangu ambaye ni Salim Swaleh na Jen Gweri itakapogonga saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki kwenye NTValasiri.